Oh yeah, unaambia sisi tunaendelea ku golden kwa habari poa kabisa na kale ambazo zimekuwa zikitrend. So in case you do not know ni kwamba hizi zote zinapatikana kupitia YouTube channel yako hii ya Planto Media kwa kusubscribe na kuweza kugonga kengele. Msanii Diamond Platnumz kwa mwaka 2020 ameamua kuja na swala zima la Pan African Music, yani kuja na mziki ambao umekuwa ni wa Kiafrika zaidi. So tumechoka ile mambo ya mziki ambao unakuwa unaufanya ili mradi kuweza kufurahisha watu wa nje. So mwisho siku hii imekuwa ni kinyumbani kabisa, na Diamond ameamua kuja na swala zima la Pan African Music ambayo itakuwa inahusisha wasanii mbalimbali ambao watakuwa wanafanya vizuri zaidi kupitia hapa Afrika. Unaambiwa hii ni issue ambayo ilikuwa inafanyika kwa miaka kadhaa iliyopita, kuona kuna wasanii ambao wanatokea nchi mbalimbali kupitia Afrika, alafu mwisho siku wana combine kwa pamoja na kutoa kitu kikali. So huenda ile burudani ambayo tulisikia kwa miaka mingi sana inakuja kurudi round nyingine tena kupitia msanii huyu Diamond Platnumz. Aliweza kutweet kupitia ukurasa wake wa Twitter na kueleza kwamba mwaka huu 2020 ameamua kuja na issue nzima ya Pan African. Yaani ni mziki ambao utakuwa unawahusisha wasanii wengi wa kale ambao wanakuwa wanafanya mziki mkali kabisa kupitia bara la Afrika, na mwisho siku kupitia mziki huu huu ambao amekuwa akifanya ndio mziki ambao utaanza kuingia kwenye mabillboard chart na sehemu zingine ambazo zinakuwa zinafanya vizuri zaidi nje ya Afrika. Post hii ilionekana kukubalika na wanamuziki mbalimbali kupitia hapa Afrika, ikiwemo Davido, WIZKID na wasanii wengine ambao wamekuwa wakifanya vikali kabisa. Unaambia kwa mwaka 2019 hii ilikuwa ni issue ambayo Diamond alianza kuisuka. Alifanya iwe siri zaidi ili mwisho siku 2020 iwe ni kitu ya surprise kabisa. Na licha hivyo sasa hivi aliamua kusema swala zima la issue yake nzima, ngoma ambayo inakuja kutoa collab ya wasanii mbalimbali ambayo inazungumzia kama Pan Africa. Ni ngoma ambayo bado hajaelezea kuna wasanii gani, lakini vile hajatoa kwa nini ngoma hii itakuwa inatoa kitu gani ama ngoma hii itakuwa inajihusisha na issue gani. Lakini mwisho siku tumeona hii ni moja movement ambayo Diamond ameamua kuifanya ndani ya mwaka 2020. Hasa in case you don't know ni kwamba Diamond ameamua kuleta hii Pan Africa ikiwa kama ni challenge ya kimziki. Lakini kwa upande huo huo tena tunamuona Konde Boy, unaweza kaita Konde Gang, wanakuja na swala zima la album ambayo inakuwa inahusisha wasanii mbalimbali ambao wanafanya mziki mzuri zaidi kupitia barani Afrika. So hii ni kitu ambacho imekuwa kama ni vitu ambavyo vinapingana fulani hivi. So Diamond akiwa anahusisha wasanii wenzie wengi zaidi kupitia Afrika kwenye ngoma moja, huku tunaona Harmonize ama Konde Boy akiwa anahusisha wasanii wengi zaidi kupitia Afrika kupitia album yake ambayo inakuja mwaka 2020. Kwa hiyo tunaona kabisa ushindani utakuwa ni mkubwa kwa sababu kila mmoja atakuwa anatamani kupata ladha ambayo imekuwa ikifanyika. Harmonize alianza na Afro East, yani kuwa ni mziki ambao unakuwa una mixer fulani ya Kiafrika alafu mwisho siku unaingia kwenye Afrika Mashariki. Lakini Diamond ama baba lao akaamua kuua kabisa na kuja na ile show za kibaba lao kabisa, yani kuja na issue ambayo inahusisha Pan Africa, yani Waafrika wote, mziki ambao unakuwa una ladha mbalimbali za sehemu mbalimbali kupitia Afrika. Unaweza kaamini ni nani ambaye anaweza katikisa zaidi kupitia ngoma, yani ni ngoma moja ama ni album ambayo imekuwa na vichwa vikali mbalimbali ambayo itaweza kutikisa, yani Konde Boy versus Diamond Platnumz, nani ataweza kufanya vizuri zaidi katika game la muziki hususan kwenye mwaka huu 2020. Kupitia tour hizi ambazo Diamond ameamua kuzifanya za Europe mwaka 2020, unaambia hizi ni tour za kimataifa zaidi, unaweza kuzichukulia kimchezo, lakini mwisho siku kupitia tour hizi ndipo ambapo mziki wa Kitanzania, mziki wa Kiafrika pia unakuwa unapata nafasi kubwa zaidi kuweza kutangazika na kuweza kufahamika na watu mbalimbali. Ndio maana hapa swala zima la Pan Africa Music likaja kuonekana baada ya Diamond kukaa chini na kuona kwamba akifanya mziki ambao unahusisha vichwa vikali zaidi na ngoma ikawa ni kali zaidi kupitia hapa Afrika, basi ngoma hiyo akiweza kuiperform kwenye shows mbalimbali, huende ikawa ni nafasi nyingine zaidi ya kuvutia watu kuja Tanzania, kuja Afrika na vile vile watu kufahamu ni nini ambacho Afrika wameweza kuwa nao. Lakini vile ukiangalia kwa kichwa cha habari tu Ani Pan Africa inaonyesha kabisa mziki huu ambao utakuja ni ngoma ambayo itakuwa inahusisha vivutio vingi zaidi ambavyo vimekuwa vikipatikana barani Afrika. Huenda hii itakuwa ni issue ambayo inaonyesha vivutio vya Afrika, lakini vile inaonyesha utamaduni wa Afrika na vitu ambavyo wana Afrika wamekuwa wakivifanya kwa miaka mbalimbali. Na tunafahamu kabisa watu wengi wa nje wamekuwa ni watu ambao wanatamani sana kusikia vitu ambavyo vimekuwa vikipatikana sehemu mbalimbali. So hii ni creativity kubwa sana ambayo Diamond kama msanii ameamua kuja nayo ndani ya 2020 na kuhakikisha ana kill kabisa the game ya muziki ambayo imekuwa ikifanya vizuri ndani ya 2020.
Jambo ambalo Diamond ameamua kulifanya kukusanyisha vichwa mbalimbali ambavyo vinafanya vizuri sana kupitia barani Afrika. Hii imeonekana ni kitu ambacho kimekuwa ni kikubwa zaidi. Mara nyingi imekuwa ni kitu ambacho ni project ambayo mtu anakuja nayo na mwisho siku anakabidhi wasanii. Lakini kuona kama msanii kwa msanii anaweza kuorganize wasanii wengine, hii ni kitu ambayo tunaweza tukasema ni movement ama ni big step ambayo Diamond ameamua kuifanya ndani ya 2020, kwa sababu ameamua kucollide wasanii wakali kabisa, lakini vile kuwa na wasanii ambao wanafanya vitu vikali kabisa na kuhakikisha kila kitu kinakuwa kina go down poa sana. So far kupitia vile vile ukurasa wake wa Instagram, Diamond akataga na kuandika kwamba hii Pan Africa haitoishia 2020 wala haitoishia kwenye ngoma moja, ni kitu ambacho kitakuwa kinaendeleza mfululizo zaidi. Na akaweka surprise nyingine kwa kusema kwamba kupitia record label yake WCB ambayo imekuwa ikimiliki wanamuziki kadhaa kupitia hapa Bongo Tanzania, ameamua tena kuongeza tawi lingine kwa kuwa na record label ya WCB ambayo inapatikana nchini Nigeria, ambayo itakuwa inachukua nafasi nyingine kwa vipaji mbalimbali ambavyo vinafanya muziki mkali kabisa kupitia Nigeria. So unaona kabisa hii ni fursa nyingine ambayo Diamond amekuwa akiona, kwa sababu iko wazi kabisa kupitia muziki wa Western Africa umekuwa ni muziki ambao unakubalika zaidi na ni muziki ambao umekuwa ni muziki wa kibiashara. So Diamond pia akaenda kwa upande wa kibiashara kwa kuona kwamba kupitia Pan Africa Music ambayo itakuwa chini ya WCB, record label moja ambayo inafahamika sana na record label kubwa, inaweza ikazalisha muziki mtamu kabisa, kama vile ikatengeneza mkwanja mrefu zaidi kupitia muziki huo ambao wanamuziki kupitia Nigeria na sehemu mbalimbali watakuwa wanaofanya chini ya record label ya WCB. Kwa sasa hivi Diamond amekuwa akiendelea na project zake mbalimbali ikiwemo hiyo ya Pan Africa, lakini project zingine anazungumzia kuzunguka sehemu mbalimbali duniani, kufanya shows, lakini vile kuendelea kutafuta sehemu mbalimbali za kuweza kueneza mziki wetu kupitia Bongo, lakini vile kupitia Afrika kiujumla. So kupitia juhudi zote ambazo Diamond amekuwa akizifanya, inatabilika kabisa ndani ya 2020 Diamond akaingia kwenye tuzo ambazo zimekuwa ni kubwa zaidi na tuzo ambazo zimekuwa ni za kiheshima zaidi, na zile tuzo ambazo zimekuwa ni tuzo za kuchaguliwa, huenda Diamond akapotea kabisa, kwa sababu amekuwa ni mwanamuziki ambaye anafanya vitu ambavyo vimekuwa ni big step ahead. Yani unaweza kusema ni vitu ambavyo ni vikubwa zaidi kwa muziki wa Kiafrika ama kwa kijana ambaye kama yeye ambaye anafanya muziki kupitia hapa Tanzania. Inaaminika kupitia tuzo mbalimbali, lakini vile Diamond anaweza kaingiza muziki wa Kiafrika na muziki wa Kitanzania kupitia chati mbalimbali za Marekani ama muziki mkubwa zaidi wa kimataifa, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anataka kwenda na muziki ambao unapatikana Bongo alafu kuupeleka mbele. So hii ni kitu ambacho imeonekana ni step kubwa sana. Alianza kupitia ile album yake Boy from Tandale ambayo kupitia African Beauty, ngoma ambayo aliweza kushirikiana na Marion kupitia Marekani. Hii ilikuwa ni ngoma kali sana, lakini mwisho siku ngoma hii ilikuwa na tamaduni zote, ama ilikuwa ni ngoma ambayo inaelezea ujumla mwanamuziki ama mtu ambaye anakuwa anapendeza zaidi na kutokea kupitia bara la Afrika. So ngoma hii ilikuwa ni ngoma kali na ni ngoma ambayo pia ilimpa nafasi na fursa Diamond Platnumz kufahamika na kuendeleza kusambaza muziki ambao amekuwa akiufanya kupitia hapa Afrika. Wasanii wengi zaidi vile vile wakali kupitia Afrika wameonekana kukubalika ama kufurahishwa na kile kitendo ambacho Diamond amekuwa akikifanya. So kama kibongo mmekuwa ni watu ambao mmekuwa hamuoni Diamond anachokifanya, unaambiwa Diamond kuna watu ambao wamekuwa wakitoa support kubwa sana. Mmoja msanii ambao ameonekana kusupport kile ambacho Diamond amekuwa akikifanya ni Tiwa Savage pamoja na WIZKID. Hao ni wasanii ambao wamekuwa wakimsupport sana Diamond kwa kitu ambacho amekuwa akifanya. Lakini vile wamekuwa ni watu ambao wanasupport kwa sababu wameamini kwamba muziki ambao Diamond anaofanya ni muziki wa Kiafrika. So mwisho siku mafanikio ambayo Diamond atayapata sio tu mafanikio ya Tanzania bali ni mafanikio pia ya Afrika kiujumla, kwa sababu tayari Afrika tumeona Western Africa wamefanya vizuri sana, wameweza kumtoa WIZKID pamoja na Davido kuwa mmoja wa wasanii ambao wamekuwa kimataifa zaidi, wasanii ambao pia wameweza kuvuka boda sana. So Diamond pia akaamua kuja na shughuli, mwisho siku yeye pia awe ni msanii ambaye anakubalika, lakini mwisho siku anakubalika kwenye kazi ambayo amekuwa akifanya ambayo imekuwa ya kiasili zaidi. Kwa mwaka 2019 Diamond alifunga ukurasa Kigoma na kutoa wazi kabisa 2020 ameamua kufunga kamba na kuhakikisha mziki ambao anakuja nao ni ule mziki ambao utaenda sambamba kabisa na tamaduni zetu na kila kitu kitakuwa under control. Na mpaka sasa hivi kuanzia 2020 imeanza, Diamond bado hajatoa ngoma yoyote ambayo inakuwa inahusisha swali lolote ama mziki wake ambao amekuwa akiufanya. Sasa hivi ameachia nafasi kubwa sana kwa wasanii wake kupitia kwa label ya WCB kuja na ngoma kadhaa, ili yeye akija kudondosha goma lake basi hiyo ni ngoma ambayo itakuwa ni baba lao. Na kwa sababu tayari amekuwa na support kubwa zaidi, anaaminika kwa 2020 akaja na kitu ambacho kitakuwa ni kikali kabisa na kutoboa katika mziki ambao amekuwa akiufanya.
Huyu Diamond Platnumz sio legendary tu katika mziki ambao amekuwa akifanya, lakini vile vile anaelekea kuwa ni mwanamuziki ambaye atakuja kuwa legendary kabisa kwenye biashara ambazo amekuwa akizifanya, kwa sababu ya investments ambazo amekuwa akizifanya, lakini vile vile juhudi ambazo amekuwa akizifanya na mapato yake mengi ambayo amekuwa akiyapata kupitia mziki, amekuwa akiyaingizia tena kwenye swala zima la kibiashara. Huenda kuna wanamuziki wengi sana ambao wanafanya mziki, lakini wasio wanamuziki ambao wana mkwanja mrefu kama Diamond. Hiyo yote ni kwa sababu ni mwanamuziki ambaye alikuwa anajua jinsi gani ya kuwekeza biashara yake na mziki wake, ili mwisho siku vitu vyote vile vinaenda sambamba zaidi, alafu mziki hata ukija kuzama bado ikawa biashara ni kitu ambacho kinakuwa kinamuinua zaidi. Kidesign fulani Marekani kumekuwa na wasanii wengi sana ambao wameacha mziki ama ni watu ambao wamekuwa kama wajihusishi sana na mziki, alafu wamekuwa wanapata pesa nyingi sana kupitia biashara zao. Mmoja wa wanamuziki hao ni Rihanna. So huenda Diamond Platnumz akawa ameamua naye kufuata protocols hizo hizo ili mwisho siku hata kwenye mziki wake pia ukija kuanguka basi awe vizuri zaidi kupitia biashara ambazo amekuwa akizifanya. So update nyingi zaidi zitakuwa zinakuja kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media, kwa sababu sisi ndo sehemu pekee ambazo zile zilizofunika tunakuja kuzifunua, alafu unakuwa kwanza kabisa kuzipata kwa sababu umesubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media.